Karibu tena mtazamaji, lakini kabla ya kuendelea na mazungumzo yetu hapa studioni, tuelekee katika kaunti ya Samburu ambapo naarifiwa mwanahabari wetu Boniface Barasa anataka kuchangia katika mada yetu ya leo.
Naam, swadakta, tunakujia moja kwa moja toka kituo au stendi ya wahudumu wa bodaboda mjini Maralal katika gatuzi la Samburu kudadavua mada yetu, kuzamia mada hii ya leo kuhusiana na mswada wa kifedha mwaka 2023. Katika mapendekezo inayozidi kushinikizwa na mswada huu ni kutaka kushikilia ama kuendeleza matozo ya 8% ya bidhaa za mafuta humu nchini. Tunasema na wahudumu wa bodaboda pia na wahudumu wa teksi kupata kauli zao. Je, wangetaka matozo hayo yaendelezwe au yapunguzwe? Mwanzo anza kwa majina. Kamati ya fedha inapendekeza kwamba matozo ya 8% kwa bidhaa za mafuta ziendelee kutolewa. Wewe una maoni gani?
Mimi naitwa Askofu Liwara. Ni mimi hiyo kitu sitaki kabisa. Hiyo msaada ya kuongeza 8% inatumaliza kabisa, kwa sababu sasa sisi tunaendesha bodaboda na tukiweka hata mafuta ya 100 hata hatuwezi enda hata la moja kama haijaisha. Sasa hatuwezi pendekeza hiyo 8% kwa sababu inatuumiza kabisa. Inatuumiza. Sasa inatakikana serikali wapunguze hiyo kitu kabisa kabla waongeze hizo tax. Tunaomba kabisa ipunguze hiyo kabisa. Ipunguze hiyo tax kwa sababu sasa 8% hiyo inatuua kabisa. Waangalie mafuta kabisa kwa sababu mafuta ndio kila kitu Kenya hii.
Tulikuwa tunafurahia sana serikali ambaye tulichagua, tulikuwa tunafurahia ya kwamba maisha itakuwa mzuri. Kwa saizi vile tunaona ya kwamba tunaumia sana kama sisi wafanyabiashara, sababu hii vitu inaguruma zote, kama generator, kama mashini ya kusiaga, kama gari, kama pikipiki. Tunaona hizo vitu tunaumia kwa sababu wengi yetu tunategemea hizi vitu ambaye tunafanya naye biashara.
Hiyo mambo ya tax ya 8%. In fact kwanza hiyo tupunguziwe kwa hiyo 8, watupunguzie kwa 8%. Sababu kama gari ulichukua na deni loan, unalipa loan, alafu tena hiyo loan saizi in fact kwanza hata mimi sasa mahali imefika hata ninashindwa hata gari ni ya nini. Hai biashara hata ninaona kama nitafunga. Kwa sababu mafuta imepanda, iko juu sana. In fact mahali nilikuwa nikiweka mafuta 5,000, saizi ninakunywa mafuta ya karibu 9,000.
Ndizo kauli za wahudumu wa teksi na bodaboda katika mji huu wa Maralal, na kile ambacho wanashinikiza ni kwamba matozo ya 8% kama inavyopendekeza kamati ya fedha katika bunge la kitaifa kwamba matozo haya yaendelee kutozwa ya 8% pasi kuongezwa. Wao wanataka matozo ya makato ya bidhaa ya mafuta ya matozo ya bidhaa ya mafuta ya 8% kupunguzwa zaidi ili kuona kuwa angalau mwisho wa siku wanaweza kwenda nyumbani na faida ama kufaidi na biashara wanayotekeleza ya uhudumu wa bodaboda na pia vile vile kuendeza biashara ya teksi. Nimrod Taabu, niruhusu nitie kikomo na kurejesha ushukani kwako studioni.
Asante sana Boniface Barasa huyo akiripoti kutoka kaunti ya Samburu akiwa amejumuika pamoja na wananchi. Hisia mseto tu zikitolewa hapo kuhusiana na mswada wa kifedha wa mwaka 2023. Sisi bado hapa tunaendelea kuzungumzia masuala hayo. Bila shaka ni mengi yamezungumzwa, na katika mswada huu kuna masuala mengi ambayo serikali inataka kuweza kukwamua kupitia ufadhili wa fedha ambazo zitatokana na mswada huu wa kifedha na hatimaye kuingia katika bajeti. Pengine kwenye bajeti ndipo tutakaposikia sekta fulani zitakavyoimarishwa, zilivyopangiwa na kadhalika. Lakini kwa mtazamo wenu, huu mswada huu nafikiri umetumia muda mrefu sana kuvutia hisia tofauti kuhusiana na masuala mawili matatu. Lakini kipi kingine ambacho pengine mumeweza kutazama kwenye mswada huu ambao kitakuwa na manufaa ya moja kwa moja, isiwe manufaa ya kusubiri, ikiwa tutazungumzia pengine sekta ya viwanda, kama ni sekta ya kilimo na kadhalika? Maanake wengi wamezungumzia masuala ya miradi ya nyumba, wengine wamezungumzia gharama ya vipodozi na ushuru unaotozwa, wengine wamezungumzia ushuru unaotozwa kwenye mishahara namna hiyo. Lakini kuna vitu ama sekta fulani ambazo mnahisi kwamba ikiwa mswada huu utapitishwa vitakuwa na manufaa.
Mimi kuna moja ningependa kuisema na naisema kwa sababu kumekuwa na misinformation. Hiyo kupunguzwa kwa tax ya spare parts za ndege. Kiini na sababu ya hiko kupunguzwa huko ni kufanya zile workshop za ndege huku Kenya ziweze kuwa competitive.
Kwa sababu nyingi ziko hapa Wilson, na wamekuwa wakikosa kazi kwa sababu zile spare parts zimekuwa ghali. Sasa kama spare parts zimekuwa ghali na kuna watu ambao wamefundishwa kutengeneza hizo vitu, sasa wenye ndege wanapeleka ndege kwingine kufanya repairs. Kwa hivyo hapo naona kuna misinformation kwa viongozi kwamba wanapunguza ati wanataka tu spare za ndege, lakini it's a sector wide thing, na watu walikwenda wakaambia wabunge kwamba fanyeni hivi ili tuweze kutengeneza ajira zaidi. Kwa hivyo hiko ni kitu ambacho kitakuwa na immediate impact ikiwa kitapitishwa.
Bwana Chomba, katika sekta yenu ya mafuta ina uwezo gani wa kuchangia katika masuala ya ajira? Maanake ni swala najua ambalo Mheshimiwa Rais William Ruto amelipa kipaumbele. Kiwango cha yeye kutaka kuhakikisha kwamba mswada huu unapitishwa ili angalau mradi wa nyumba za bei nafuu uweze kuanza kutekelezwa. Kwake yeye anaona hiyo ni sehemu moja ya kuweza kuchangia katika kuzalisha ajira kwa wananchi. Katika sekta ya mafuta kwa mfano, je, ina nafasi ya kutoa ajira vile vile? Na mswada huu ikiwa bei za mafuta zitakwenda juu, zitakuwa na athari gani katika ajira katika watu walioko katika sekta ya mafuta
Katika sekta ya mafuta kuna uwezo wa kuzalisha ajira chungu nzima katika nchi. Kwa mfano, tuko na vituo vya mafuta 4300 nchini, vituo venye zimepewa leseni na authority, na kuna zingine chungu nzima zenye hazina leseni.
ya kuuza mafuta?
Zile shida imepelekea kwamba nyingi hazina maleseni ni kwamba hazijatambulika katika ule mchakato wa tires, ile kwamba petrol station inafaa ikuwe hivi na hivi na hivi. Na ndio kama chama imepelekea kwamba tumeenda kwa Wizara ya Kawi kupitia authority ya EPRA kuambia kwamba waungane na KEBS ndio watupatie standard ya kwamba mahali Nimrod anatoka nyumbani, kuna jamaa kwa hapo ako na pump moja ya mafuta. Hiyo pump haijakuwa recognized kwa system, na hiyo ni form ya ajira, kwa sababu huyu mwenye hiyo pump ako hapo na ameajiri mtu mmoja ama wawili, lakini hawajakuwa recognized. So tunaomba serikali kwamba hii ni kitu inaweza zalisha ajira sana, na rais akiangalia sekta zingine kutafuta ajira kwa vijana pia kwa mafuta kuna chungu nzima idea za kupata ajira. Ya kwanza ni hiyo kwamba tupatie leseni ule jamaa anauzia pikipiki huko nyumbani, tumpatie leseni, ndo akipata leseni ataweza kupata loans kutoka kwa bank kujiendelesha. Kitu ingine ya maana sana ningeomba Bwana Nimrod, ingesaidia Wakenya wengi, ni kwamba katika hii nchi saa hii kuna watu wengi sana mabiashara zao zimeharibika, wengi wao wamechotwa na maloan za bank, wengi wao wamekuwa kichaa, wengine wamekuwa wagonjwa kwa mwili, na ni kwa sababu ya kitu tunaita pending bills. Ningeomba kwamba kabla ya tufanye mambo zile zingine zote tunaweza fanya, umesema ile kitu inaweza saidia kwa sasa, ni kwamba tukaweza kulipa pending bills which I think are in tune of 500 something billion.
Yes.
Hiyo pesa tukalipa, serikali ikalipa wenye hiyo pesa sahi. Kitu ya kwanza yenye serikali itachukua immediately ni VAT ya hiyo pesa. That's an immediate effect kwa economy. Na tena utakuwa umeondoa yule mtu minyororo, because kwa sababu naweza kuambia niko na watu wengi sana najua na wananiandikia kama chairman kwamba mimi nimechotwa, mimi nimefungiwa, nimefanya kazi na serikali, nimepeana mafuta hailipwi.
Zuia hapo kidogo Bwana Chomba, nitarudi kwako baadaye pia. Juzi nafikiri tarehe mosi mwezi Juni ulimsikiza rais akizungumza, akitoa hotuba yake na akazungumzia masuala ya kuwepo kwa pikipiki za kutumia nguvu za umeme. Nitakuuliza baadaye kama hiyo itakuwa na athari ya moja kwa moja kwenye nyinyi katika sekta ya mafuta. Twende kwake Enoch Musui, yuko katika kaunti ya Machakos.
Naam, asante sana Nimrod kutoka studio. Leo niko hapa katika stage ya magari katika eneo la Machakos ambapo tunapata fursa ya kuongea na wananchi watueleze venye wanaelewa na huu mswada ama finance bill ambayo imeleta tumbo joto katika nchi yetu ya Kenya. Karibu, naanze na majina na utueleze venye unaelewa huu mswada.
Asante. Kwa majina naitwa Jonas Kalam Kivindio. Mimi ni mfanyikazi wa Nakisa Sacco kama stage manager. Hiyo mswada kulingana na vile nimeielewa, Hata siwezi sema ati naielewa, maana injaletwa kwa sisi mwananchi wa kawaida. Kama hapa Machakos Bus Park ingekuwa vizuri walikuja hapa stendi watuulize na sisi tuchangie, tuone ubaya wake, tuone uzuri wake. Lakini tangu sasa tunaendelea na kusikia mswada unapitishwa na hatujui ni mazuri yapi yako ndani, ni mabaya nani, yani ni mabaya yako ndani ama ni mazuri. Sasa nashangaa hawa mbunge wetu na zamani walikuwa wanakuja wanatuuliza kuna kitu inataka iletwe na serikali, mnaona ni vizuri tupitishe ama tusipitishe? Tunawaambia waende walete kwanza tuichambue, tukishamaliza wanapeleka mbunge, inapitishwa, sisi tunaikubali ama tunaikataa. Sasa hata sijui ni nini sasa hii maisha iko juu, wanaenda kupitisha hiyo mswada wa mbunge, na waambia tena na waonya sana, mkienda kutuchenga kwa sababu mmekulia kwa matumbo yenu na hamtaki mwananchi hafaidike, tutadili na nyinyi. Asante.
Naam, pia hapa tuko na mwingine ambaye alikuwa anasafiri kuelekea Makueni. Wacha tupee maoni yake kabla asafiri. Anza na majina alafu utupee maoni yako kuhusu mswada wa finance bill.
Thank you. Majina yangu naitwa Alex Mosoni, hao ndo majina yangu, na mimi ni mkaaji wa Machakos County, na yangu ni maoni na maswali kidogo kuwauliza, na nauliza sisi kama Wakenya tuliochagua serikali, na kama vile tulivyoamka kuchagua serikali, mbona sisi hatuelewi na haya mambo ya finance bill? Sababu kitambo watu walikuwa wanatuletea bills, tunapitisha, mchango wetu unasikika, wananunua maoni yetu na tulikuwa tunafurahi sana. Lakini siku hizi mambo yanafanyika under the carpet, hatuelewi na chochote ninaendelea. Maisha inazidi kuwa ngumu na ni kila kuchao. Sasa hata hatujui hii bili ndani iko na nini, ina manufaa gani ndani ya mwananchi, mwananchi ana manufaa gani, atafaidika nini kwa hili bili? Sababu mwananchi wa kawaida anashinda kuumia kila wakati, na hata nyinyi mkitazama tu hapa, wengi wanatembea hapa ni hawkers, ni youth na hawana kazi. Serikali ilikuja ikatuambia bottom up ni hawana rika na hao ndo watajenga serikali. Sasa sisi hatujui tuko mikononi ya kina nani. Serikali tulichagua sisi kama wananchi wa kawaida tumeanguka kwenye mikono wa nani? Na mafuta inaendelea na kupanda, na unajua mafuta ikipanda kila kitu lazima ikue juu. So ninaomba serikali muangalie wale watu ambao na waliwachagua kwanza, na muangalie zaidi sana kwa ajili ya uchumi. So nashukuru sana. Na ya mwisho nikimalizia, ninauliza tu serikali, kama wale watu ambao wameajiriwa na serikali watakuwa nakatwa 3,000 na my employers wao 3,000 wanawekewa ili mwishoni mtu akistaafu pesa zake zote apewe. Tutakuwa na ushahidi gani ama tutakuwa tuna trust serikali namna gani kama hizi pesa zitakuwa zimewekwa na nani kwenye bank gani, ili mwananchi awe anadhamini serikali, awe na ile inaitwa confidence na serikali akitoa pesa yake.
Naam, Nimrod, kama muda utaturuhusu, tuko na mzee mmoja hapa ambaye naona anataka kutoa hisia zake. Hebu aanze na majina alafu atueleze.
Kwa majina naitwa Francis Mutinda Luka, nafanya na Kinatwa Sacco. Vile naweza kusema ni kwamba hii finance bill tunafanya kuisikia tu, lakini bado hatujailetewa, hatujapewa nakala tukaisoma ili tukajua ni nini iko ndani. Tunasikia tu finance bill, finance bill, lakini bado hatujui ni nini iko ndani. Kwa hivyo naomba serikali itupe nakala kila mwananchi, ama ilete public participation kwanza, tuelimishwe kuhusu finance bill kabla kwanza haijapitishwa, kwa sababu hatujui ni nini iko ndani, tunafanya kusikia tu mambo ya finance bill. Pia ile nyingine naweza kusema ni kwamba tunaomba serikali iteremshe bei ya maisha imepanda juu sana, gharama ya maisha imepanda juu sana, samahani. Kwa hivyo naomba serikali iteremshie gharama ya maisha. Asante sana.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi katika kaunti ya Machakos ambao wengi wao wasema bado hawajaelewa hii finance bill inafaa kuletwa hapa chini ndio wapase kujua. Nikiripoti kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Naam, kutoka kwake Enoch Musui. Sasa tunaelekea hapa hapa studio ambapo tuna mazungumzo bado na wandani wangu, namzungumzia Bwana Martin Chomba ambaye ni mwenyekiti wa wale wauzaji mafuta ama vituo vya kuuza mafuta hapa nchini. Ni wauzaji wa kibinafsi, wanajiita POAC ama Petroleum Association of Kenya kama sikukosea, lakini independent. Na vile vile tuko naye Bwana Davis Taya ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi. Bado tutakuwa nazungumza nao, lakini naarifiwa kwamba kwa sasa hivi tuungane naye Crispin Otieno aweze kutuarifu mengi kutoka kwa wakazi kutoka Kisii. Wana yapi ya kusema kuhusiana na mswada huu? Je, wameufahamu kikamilifu? Na je, wanaona utakuwa na manufaa ama wanaona watakuwa ni wenye kujikaza mikanda zaidi?
Naam, Nimrod, nipo katikati mwa mji wa Kisii katika mzunguko wa Capital ambapo hapa niko kuzungumza na wananchi kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023, kujua tu kando na masuala yanayofungamana na ujenzi na ile ada ya 3% ya ujenzi wa nyumba. Ningependa tu kusikia wananchi wanaelewa vipi mswada huu wa fedha mwaka 2023 na ni vipi ambavyo wanaweza taka hata wabunge wao wapigie kura mswada huo iwapo wakati itawasilishwa mbele ya bunge la kitaifa.
Kwa majina mimi najulikana kama Cyrus Mayaka. Hiyo mswada mpaka saa hii hatujajua chochote. Ni 3%, 3%. Lakini kuna maana fiche kwenda ndani kwa hizo vitu zingine. Kama hii 18% hatuijui. Kuna maneno mingi mingi ndani kwa hiyo mswada. Ruto alituambia akiwekelea Biblia chini tutaishi vizuri. Lakini amewekelea Biblia chini tunazidi kuumia. Akiongeza mafuta, mwana bodaboda unatengeneza shilingi 500 kwa siku. Unga saa hii ni 250. Sukari ni 250. Watoto lazima waende shule. Tutatorokea wapi? Hiyo ndio Biblia chini ama ni nini? Ruto afurute hii maneno nyuma, juu amemaliza mwaka mmoja. Akifika mwezi wa 8 tarehe 8 atakuwa amemaliza mwaka mmoja kwa ofisi. Hiyo mwaka mmoja ametufanyia nini? Barabara hakuna, hakuna chochote amefanya, ni pili tu peke yake anataka kupitisha.
Asante sana. Wacha tupate maoni ya wengine hapa. Tuambie unaitwa nani, kisha unaelewa vipi kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2023.
Mimi kwa majina naitwa Geoffrey Okumu, nafanya biashara hapa Kisii Town. Kitu ambao Wakenya wenzangu tunafaa kufahamu kwamba tunafaa kujua kwamba finance bill ni nini. For me, for my own understanding, mi naelewa this is a program ambayo ina amend zile regulations of taxes and duties. So to our members of parliament, kitu ambayo tunawahaji you, we elected you guys with our whole heart and a clean heart. Manze, if it is something which affects an ordinary Kenyan in a way that it is going to be amended in a positive way that only increases the revenue ya government but it does not favor the common wananchi, please vote a no for this, just for us. That is all I can say. But about the finance bill, let it be an amending of in a positive way, not in a negative way that by a common mwananchi ndio bado sasa anaumia.
Asante sana.
Yes.
Wacha tupate kusikia kutoka kwa mama huyu mfanyabiashara katika mji huu wa Kisii. Tuambie unaitwa nani, alafu wewe unaposikia finance bill ama mswada wa fedha mwaka 2023 unaielewa kivipi?
Mimi ni mama Karen Francis, huwa anafanya biashara. Hiyo finance bill hatujui maana yake, hatujui ni nini iko juu. Aliangusha hii NHIF 300, alafu ukienda kwa OC, mimi naenanga OC kila mwezi, sasa tunalipa madawa. Sasa hiyo tuna finance bill ni gani? Haya, nauza sukari, ukienda kila siku inaongeza. Mwananchi mmoja mmoja ajui chenye utafanya. Unga imeongeza 250. Haya mimi ni mfanyabiashara, nikipanda pikipiki wananiuliza 100, sina 100, sichatengeneza. Haya, unga iko juu, ndio sasa hata mama mwingine amepita amenunulia ile 350, tulikuwa tununua 50. Sasa hiyo finance bill sijui ni nini, hatuelewi ni nini hivyo, muone ni nini. We Ruto, tuangusie mama mboga, ulituambia unatupea vitu tukule tukule tukule, sasa hakuna. We onea wa mama huruma, sisi ndio tunakupigia kura.
Hata hao vijana walikupigia kura waone huruma, rudisha hiyo vitu chini chini chini. Nimemaliza.
Asante sana. Haya, kauli ya mama huyu, hebu tuambie wewe maoni yako ni yapi? Unaelewa vipi swala la finance bill?
Asante sana. Mimi kwa majina, mimi ni Francis Osero, mimi ni mwanabodaboda hapa Kisii. Ujumbe wangu ambao nataka kutuma kwa Rais William Samoei Ruto ni huu. Wakati wa kampeni akitafuta kura, alituambia anaenda kuangalia maslahi ya mtu wa chini ambaye ni mama mboga, ni mtu wa pikipiki na wengine wenzetu ambao wako chini. Hatukujua kwamba alikuwa anataka achukue uongozi, aende kuongeza mawaziri, ashindwe kuwalipa, akuja kutuletea mswada ambao anakuja kutuambia ni financial bill. Alafu hiyo finance bill hajatuita kama public participation, tuchangie hayo maneno ambayo anatuambia anaenda kutupitishia. Ni maneno mengi ambayo amejificha kwa hiyo mswada wake, anataka apitishiwe yeye ajisaidie na hao mawaziri wenye amechagua. So sisi kama wananchi tunaumia sana hapa nyumbani, hapa chini, na si hapa tu, kila mahali ndani ya mji wa Kenya. Tunamuomba huyu Mungu ambaye alikuwa anatuambia kuna Mungu mbinguni, kama anamtambua kwamba kuna Mungu mbinguni, haikuwa wimbo wa kupitia tu akijitafutia ukubwa, amtambue na ajue wananchi wa Kenya wanaumia.
Asante. Asante sana. Asante sana. Na Nimrod, ulisikia hapo ni maoni tu mseto tu kutoka kwa wakazi na wafanyabiashara mbalimbali katika mji huu wa Kisii wakizungumzia kuhusu swala nzima la mswada wa fedha mwaka 2023. Ulivyosikia hapo ni maoni mseto tu, na sasa nataka tu niwapeleke hadi kaunti jirani, kaunti ya Nyamira, ili tuweze kusikia wakazi wa Nyamira wanazungumziaje kuhusu mada yetu kuu siku ya leo.
Huku tunapozidi kuangazia mswada wa kifedha mwaka 2023 hapa katika kaunti ya Nyamira, leo hii tunaungana na wenyeji hapa kwenye stendi kuu ya mabasi ili watupatie hisia zao kuhusiana na vipengele kadhaa, haswa kuongezwa kwa ada ya mafuta kutoka 8% na kufikia 16%. Na moja kwa moja tutaanza na wewe, utasonga mbele hatua moja na utaanza kwa jina na utatupatia hisia zako kuhusiana na mswada huu.
Asante sana mtangazaji, naitwa Evans Nyaribo, mkaaji wa mji wa Nyamira, makaunti ya Nyamira. Jambo la kwanza nataka kushukuru kwa nafasi hii mmetupatia ili sisi pia tutoe maoni yetu. Nataka kuanza kwa kusema kwamba kuna ujumbe potofu inaendekeshwa hapa nje kwamba finance bill iangushwe yote in totality, which is not right. Tunataka kuambia Wakenya kwamba tunahitaji finance bill ili pesa ipatikane ya kurun government in the next financial year.
Lisema madawa wameweka tax ambayo kama sahizi madawa imeongeza bei kubwa sana. Je, wakiweka hiyo tax kwa madawa, mama mboga ama mtu mwenye hajiwezi hataweza kununua dawa. Sasa tutakaa na vifo vingi kwa nchi yetu. Naomba rais pale anasikia hii, akisikia hii mambo ya tax kwa health watoe.
Mimi nafanya kazi ya kufanya taksi. Kitu mimi ningeomba serikali ipunguze mafuta. Ikipunguza mafuta, vitu vingine tutajipanga nayo. Hiyo tu, sina mambo ingine. Mafuta ipaki hapo. Mambo ingine hiyo ya kukatwa msaada ya 3%, hiyo acha wakatwe, nyumba zisijengwe, sisi wenye hatuna tupate.
Kwa majina naitwa Sospita Momanyi, mimi ni dereva ya matatu. Kitu ambao tunaona mbaya sana, mafuta. President wacha anguse mafuta, kwa maana mafuta ndiyo kila kitu. Mtu akinunua mahindi Kitale analeta hapa, anatumia mafuta mingi. Sasa kwa nini atauza bei gani hiyo mahindi? Kila kitu ni mafuta, mgonjwa ni mafuta, mtu anaenda matanga anatumia mafuta. Sasa kitu ambao mimi naona ni mafuta iteremuke chini, hapo tutasaidiana.
Wewe hata bei ya sukari hujui kilo ni ngapi. Sijui sasa watu wanakufika hapo karibu karibu, hujui hata hujai nunua sukari, ujue sukari unasema 150, nimetafuta hapa stage mzima hakuna 150 sukari kilo. Sasa unasema ni nyumba, sasa umeruka kwa nyumba. Nani anakuwa hapa sasa ajengee nyumba? Inua mkono, nani anakuwa? Nani anakuwa? Kila mtu ako na kwao. Sasa unasema mambo ya idea, tumekataa mambo ya nyumba, toa hiyo kitu hapo.
Kama watu wa chini wa bodaboda hapa tunaumia. Maneno ya mafuta, huyu mtu anaendelea kuongeza mafuta, hatujui mafuta inaenda namna gani. Tafadhali anguse mafuta ndio tupate kazi, ndio tupate customer wa kurani hii county. Asante sana.
Naam, hizo hisia za wenyeji katika kaunti hii ya Nyamira, wengi wakisema kwamba mswada huo japo kuna vipengele ambavyo vinafaa kupitishwa, Wanalalamikia bei ya mafuta wakisema kwamba serikali inafaa kuangazia bei ya mafuta kwa maana ndio kila kitu, ndio inafanya bidhaa zinapanda bei, chakula kinakuwa bei ghali. Kutoka kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, huyo alikuwa bila shaka ni wakazi wa kutoka kaunti ya Nyamira wakitoa hisia zao. Waliotangulia hapo walikuwa ni wakazi kutoka kaunti ya Kisii vile vile. Kauli ni nyingi bila shaka kuhusiana na masuala ya kifedha hapa nchini. Nafikiri kabla tukatize kwenda kuzungumzia masuala mengine, tulikuwa tunazungumzia sekta ambazo pengine serikali ingekuwa mbioni sasa hivi kuhakikisha kwamba zinaimarika ili mwananchi aweze kufaidika. Tumezungumzia ajira, ukanieleza jinsi katika pengine sekta ya mafuta inaweza kusaidia katika wananchi kupata ajira. Sijui sekta gani nyingine muhimu zingekuwa na faida kwa sasa hivi na ni faida ya moja kwa moja. Kuna wengi ambao pengine watahoji sekta ya kilimo kwa mfano, ambayo ni sekta ambayo uzalishaji una manufaa yake kwa kumpa mwananchi riziki. Pia vile vile unatoa fursa kwa Wakenya wengi kupata ajira, iwe ni katika kazi za kupanda, kazi za kupalilia, kazi za kunyunyiza maji na kadhalika. Unahisi katika mswada huu kuna nafasi kama ile, na hata bajeti itakapokuwa inasomwa kwamba ni sehemu moja ambayo serikali itaipa kipaumbele, hasa waziri wa fedha?
Kusema kweli Bwana Nimrod, kilimo ndo sekta ile iko na nafasi kubwa sana ya ajira katika nchi yoyote, na ni ile iko na uhakikisho kwamba ajira haiishi kesho, kwa sababu vitu zingine zote tuseme kama ajira yenye tulipata wakati tulikuwa tunatengeneza barabara ya Thika Road, ikiisha inaisha.
Inaisha. Hata hii ambayo ni ya nyumba itafika wakati pengine itakuwa hakuna tena.
Hata ya nyumba itakuja na ishe, itakuwa ni ya muda, lakini itakuja kuisha. Lakini tukiimarisha kilimo, tuna uhakikisho ya kwamba population yetu inaendelea kukua, kwa hivyo tunahitaji chakula zaidi, na iko na faida maradufu kwa sababu itatuletea ajira ya vijana. Vijana wakianza kuona kwamba Nimrod ako na ekari moja yake ya shamba, anakuza viazi, anakuza viazi tamu, anakuza mahindi na anapata faida. Vijana wenye wako mtaani watawajibika, kwa sababu vijana wanataka muongozo, na ile muongozo ni ile practical, kwamba ameona babake amekuwa akilima kahawa, kwa sababu mahali natoka mimi tunalima majani chai, lakini vijana wengi utakuta wametoka kwa hiyo biashara kwa sababu hawaoni faida. Lakini tukianza kuona hii bill zinakuja zinaweka incentive ya kwamba kilimo itakuwa kilimo biashara na itakuwa inaongeza hali ya uchumi wa vijana wengi watatorokea kule. Faida ya pili ni kwamba itasaidia sana. Nyanyangu ndo alinilea, na wakati alinilea alikuwa ananiambia wanaomba Mungu kwamba kukue na mvua, kupatikane majani. Kupatikana majani huko nje inapunguza makali ya njaa, na wakati watu hawana njaa, hawana shida nyingi ya pesa, kwa sababu itakuwa imesaidia sana, kwa sababu kama ajira yako inakupatia shilingi 500 kwa siku na unatumia shilingi 300 kwa siku kwa kununua chakula, na kumepatikana chakula kila mahali kwenye kuko na chakula, then shida yako ya itakuwa tena si ile ya kutumia shilingi 300, maybe utatumia shilingi 100.
Makali ya njaa.
Collectively tutasave 200.
Asante sana. Zuia hapo Bwana Chomba. Bwana Tano, nitakuja kwako pia na wewe unieleze ikiwa ni hivyo alivyosema Bwana Chomba kuhusiana na kilimo, mbona mpaka sasa pembejeo ziko ghali na mara nyingi inatokana na ushuru ambao unaotozwa bidhaa tofauti, na iwapo hilo ni jambo ambalo serikali ya Kenya Kwanza inaweza kulipa kipaumbele. Tunarejea hivi punde, nitakuwa na kuarifu baadhi ya taarifa ambazo tunazipa kipaumbele ifikapo saa 7 mchana, lakini kwa sasa mapumziko kidogo, usiondoke hapo ulipo.